Tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kumkagua kijana wetu, mtoto wetu Abdallah ambaye siku chache zilizopita kama umma ulivyojulishwa kwamba alikuwa amepata hii changamoto ya kuparalyze mwili, na pengine inawezekana wengi walikuwa hawajui labda kama serikali na yenyewe ina mkono wake mpaka hapa ambapo Abdallah amefikia. Kwa hiyo tumekuja kumkagua na sisi kama serikali tunaahidi kwamba tutaendelea kushikana, yani tutaendelea kusimamia matibabu ya Abdallah ili kuona kwamba Abdallah anarudi katika hali yake ya kawaida na kuendelea katika maisha yake ya kawaida. Kikubwa na kinachotupa faraja kwamba Abdallah bado mentally yuko vizuri, anatambua, anajitambua, anajua nini anataka, anajua wapi anakoelekea, lakini kikubwa zaidi bado Abdallah hajakata tamaa. Kwa hiyo sisi kama serikali tumejipanga tena kwa uzito zaidi kuona kwamba swala lake tunakuwa tunalipa uzito wa kipekee ili Abdallah kama kijana pamoja na vijana wengine kuendelea na shughuli zao za kulitetea maendeleo taifa hili.
Inavyoonekana kwenye ripoti, walichokiona kwamba kuna tunaita complete cord injury hii ya kwenye cervical hapa kwenye pingili ya 4 na ya 5. Kwa hiyo zile pingili kama zimecompress ile cord, zimepishana, kwa hiyo kama vile imekata ile. Kwa hiyo kitaalamu tunaita complete cord injury, ambayo sasa ikikata kwenye position hiyo ndio ina paralyze kwenye miguu na mikono na kukosa hisia. Kwa hiyo sasa matibabu yake yanatakana yawe tunaita decompression. Maana yake wanajaribu kuzialign zile cord, lakini improvement inakuwa nzuri zaidi kama itakuwa imefanywa kwa wakati. Kwa hiyo ikichelewa kidogo tu inachelewa ile recovery yake, kwa sababu injury inakuwa tayari imekuwa complete ya ile cord ambayo ni kama waya sasa ambao unapeleka hisia kwenye sehemu zote za mwili. Kwa hiyo ikichelewa, wanachokifanya ni kujaribu tu kurudisha ile baadhi ya hisia na zile power, lakini ku recover completely inakuwa is almost impossible. Na hizo recovery zenyewe zinakuja taratibu sana kwa ajili ya kupata mazoezi na physio ile ya muda mrefu sana.
Okay.
Nikaenda nikafanyiwa operation, nikaanza kukaa kitako.
What happened?
Nilivyorudi nyumbani Muhimbili.
Ukafanyiwa operation Muhimbili.
Nilipomaliza nikaanza kuwekwa kitako, kurudi nyumbani nikaanza kutikisa mkono.
Ilikuwa haitikisiki kabisa.
Nikaanza kutikisa hivi, tukarudi Zanzibar hapa. Kurudi Zanzibar tukaanza sasa na walimu wa physio. Ndo mpaka sasa hivi na angalau
Okay, ndio mpaka angalau mikono na unaweza kumove mkono.
Sasa ndo daktari kanambia wewe zoezi la mtu mmoja halikutoshi.
Okay.
Wewe kama upate mazoezi ya kila siku
Na zaidi ya mtu mmoja.
na zaidi ya mtu mmoja na kuwe na vifaa vya kutosha. Kwa sababu
Muhimbili wamekwambia wewe kwamba baada ya mazoezi kwamba hali inaweza karudi.
Yani wao ndo waliotuambia kwamba kama mkipata mfadhili akawapeleka mbele zaidi, basi walitupa asilimia nyingi za kupoa, kwa sababu wakanambia wewe bado mdogo.
Okay.
Hali yake
Mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, tofauti na tulivyoanza. Mwanzo alipopata mtihani alikuwa ni hamna kitu, lakini sasa hivi nashukuru alhamdulillah, kidogo anaendelea vizuri, na naomba zaidi na zaidi ili asaidiwe zaidi ili tupate mafanikio zaidi, na naamini kwa uwezo wa Allah tutafanikiwa.